Ndugu waandishi wa habari, pia tunapenda kutoa taarifa kuhusiana na tukio la ajali iliyotokea kule wilaya ya Sengerema. Ni kwamba Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linatoa taarifa ya ajali ya barabarani iliyotokea siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu. Ilikuwa ni majira ya saa 4:30 za usiku katika kijiji cha Igaka ambacho kipo katika barabara inayotoka Sengerema kuelekea Geita. Ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Toyota Kluger yenye namba za usajili T 886 EBA na basi aina ya Tata lenye namba za usajili T 911 ENA na kusababisha vifo vya watu wawili. Watu wao ni dereva wa gari dogo ambaye anaitwa Malagiro Abel Mayombo, umri wake ni miaka 40, mkazi wa Nyamhongolo, wilaya ya Ilemela, na abiria ambaye anaitwa Method Matias Gervas, miaka 30, na ni mkazi wa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa gari dogo aina ya Toyota Kluger nililolitaja kuwa ni namba T 886 EBA uliosababisha dereva kushindwa kulimudu gari lake na hivyo gari hilo kuhama njia na kwenda mwelekeo wa lile basi na hivyo kusababisha magari hayo kugongana uso kwa uso. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa madereva na watumiaji wote wa barabara kuzingatia sheria, kanuni za usalama barabarani ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kuzuilika endapo madereva wataacha kwenda mwendo kasi ambao uko kinyume na sheria na bila kuzingatia taratibu nyingine, sheria na kanuni za usalama barabarani. Jeshi la Polisi linazidi kuwakumbusha wananchi kwamba ajali zinaweza kuepukika endapo wananchi wote, makundi yote watumia barabara watafuata sheria. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza pia linapenda kutoa taarifa ya mafanikio katika kushughulika na wahalifu. Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio ya kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakijihusisha na matukio ya utapeli kwa watu mbalimbali hapa mjini. Watu hao wa kwanza anaitwa Azizi Selemani Makongoro, huyu ana miaka 45, mfanyabiashara na mkazi wa Kisesa, wilaya ya Magu. Wa pili ni Venance Isumba Mininga, miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Capri Point, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza. Hawa wanatuhumiwa kwa makosa ya kujifanya maafisa wa serikali na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, ambapo watuhumiwa hawa wamekuwa wakitenda makosa hayo kwa kuwalaghai wananchi wenye shida mbalimbali zinazohusisha taasisi za kiserikali kuwa wanaweza wa kuwasaidia, huku wakidai wapatiwe fedha ili waweze kupatiwa huduma au misaada mbalimbali. Taarifa za wahalifu hao zilipokelewa katika kituo cha polisi na mara moja jeshi la polisi lilifanya msako mkali tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 8 saa 2 za usiku waliweza kukamatwa katika jijini Mwanza hapa katika hoteli ya Tilapia iliyoko wilayani Nyamagana, na uchunguzi kuhusiana na matukio ambayo wanatuhumiwa kuyafanya hapa jijini na mahala pengine unaendelea. Kuhusiana na matukio hayo, jeshi la polisi linawashauri wananchi kufuata taratibu rasmi wanapohitaji huduma katika taasisi za umma na kuepuka kufanya miamala na watu wasiokuwa rasmi. Wananchi wanapohitaji huduma katika ofisi za serikali wasitumie madalali wa kule mtaani, bali wafike katika ofisi hizo ili wapate huduma ambazo ziko sahihi na ambazo zinatolewa kwa mujibu wa taratibu za kisheria, lakini kwa miongozo mbalimbali ya kiserikali iliyopo katika ofisi hizo. Tunasisitiza.
Wananchi wanapofanya miamala basi wafanye miamala na watu ambao ni rasmi na wajiridhishe, ili kuepuka kuingia katika mikono ya matapeli waliotapakaa kila kona wakisubiri kula hela za watu ambao hawako makini.